Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bibi, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Pili Huseni, natokea Vikindu, mkoa wa Pwani.
Nataka nisikie kwanza kutoka kwako, wakati tangazo la Al-Hikma kupitia kwa Sheikh Nurdin Kishki anazungumza kuwa watatoa nafasi 10, 5 kwa wanawake na 5 kwa wanaume katika kwenda hija kutokana na mashindano ya Qur'an. Tangazo lile lilikufikia wapi na kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria labda au ulikizungumza kutokana na lile tangazo?
Tangazo nilisikia baada ya mashindano ya Qur'ani yalipokwisha, na nilisikia kwa watu, lakini sikusikia kusema siku umeme siku ilikuwa hakuna. Kusema wametoa hiyo kusema watu wa hija. Mara ya pili tena nikasikia nikapigwa simu kuambiwa ufike Al-Hikma usikose la asili uje kuswalia hapo kwa jana.
Wakati unakuja huku sasa, uliamini kuwa utakuwa ni miongoni mwa watu 10?
Sikuamini. Sikuamini. Nilikuja tu maana alikuja kusikiliza wito. Sikujua kitakachotokea. Mpaka imetokea haya nashukuru.
Na wakati sasa mchakato wa kupiga kura na kuendelea, kwa sababu kulikuwa na mvutano hapa na pale, wazee ama watu wenye umri mkubwa wapewa nafasi, wengine wanapiga kura, wewe ulikuwa unafikiria kitu gani?
Mimi kwa nafikiria hiyo kula nikaona hii ndio itakuwa rahisi. Kuchagua.
Naam, sasa umepata katika kuwa miongoni mwa hizo nafasi 10 ukiwa ni mmoja wapo.
Ndio.
Uliwahi kwenda hija kabla?
Sijapata kwenda.
Sasa ndo nafasi ambayo umepatiwa na Al-Hikma, tayari wanawapa nafasi hiyo.
Ndio.
Unaweza ukalizungumziaje swala hili?
Nashukuru kwa kwenda, maana miaka 5 tulitoa tuliingia hapo katika mambo ya kuwezesha kwa Mr. Kuku, tatu tukikata tamaa, mpaka mikataba yenyewe imepotea. Mpaka ilipotokea ile ukaona kama ndoto. Hata hatukutegemea kwa kweli.
Sawa, neno lako la mwisho labda kwa Al-Hikma ambao wametoa hizo nafasi na kwa Waislamu kwa ujumla.
Nashukuru, wanawatakia kila la heri Al-Hikma.
Na sisi pia tunakutakia kila la heri katika hija yako, Mwenyezi Mungu akubalie.
Amina.
Kishki TV, nuru ya dini yako.